I want to warn you, nataka nikuonye tu mpenzi katika Kristo Yesu kwamba roho yako na nafsi yako usiilaze kwenye eneo la kuyachunguza maandiko, ndipo uweze kutambua habari za ujio wa Kristo. Utapotea. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Natazama watu watasema kwamba baada ya tukio hili na lile ndipo takapotokea. Ukishaweka akili yako kwenye uchunguzi wa wapi na mazingira gani, nyakati zipi zitaashiria kurudi kwa Yesu, tayari umeshajiweka kwenye zoni ya kuwa hatari ya kuachwa katika siku ya unyakuo. Maana hapa ninachozungumza ni siku ya unyakuo, achana na siku ya hukumu. Siku ya unyakuo ni siku ambapo Kristo atakuja bila, yani hakutakuwa na namna ya kueleweka, yani ishara, yani haielezi. Biblia inasema kwamba hakuna mtu ajuaye, wala mkijaribu kuchunguza hamtakuja kujua. Hata mwana peke yake haijui hiyo siku, ni Baba peke yake, ni siri iko ndani ya Mungu Baba. Kwa nini usitake kuwa makini na mwangalifu katika jambo kama hili? Na unajua kabisa kwamba wewe gharama yako ni kubwa. Yesu kukutoa katika hali ya dhambi, kugharimikia, kutoa maisha yake pale msalabani kwa ajili yako, leo unaitwa Mkristo, kilikuwa sio kitu kidogo eti. Sasa itakuwa ni jambo la hasara sana mbele za Mungu. Alikuzaa mara ya pili, alafu kwenye siku ya unyakuo unabaki kwenye kundi la watu ambao wanaenda kuharibikiwa milele. Itakuwa ni hasara kubwa sana. Mungu mapenzi yake siku zote, kila alichokianzisha pia akikamilishe. Yule aliyemzaa pia amchukue awe wake milele yote. Inapofika alikuzaa, halafu huku mwishoni anakuacha. It is so disadvantageous to you and to God. Na moja kati ya vitu vinavyochangia ni hizi tunazozungumza habari za shughuli za ulimwengu. Ulimwengu umejawa na vitu vingi, invention nyingi zinatokea usiku na mchana, luxury lives. Oh yes, it is very nice to live a better life while you are on earth. Ni vizuri sana. Na wakati mwingine Biblia ishatuwekea tayari kabisa kwamba hapa duniani tunatakiwa tuvile 100%, mbinguni tukavile maelfu zaidi ya hayo. Hey, Yesu alichokuwa anapambana kutuonya kwa habari ya kuacha kulaza akili zetu chini duniani ni kwenye eneo la kuachilia moyo wako wote kwenye huu ulimwengu. 100% unataka vile dunia inavyoenda na wewe unataka uende. This is very very dangerous. Ni hatari sana kuweka moyo wako kwenye dunia 100%. Anasema naam, tukijua ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeenda sana na mchana umekaribia. Sema na basi na tuyavue matendo ya giza, tuachane na mambo yaliyohusika usiku, tuanze kujiandaa kuupokea mchana. Manake tuanze kuondoa akili zetu kwenye kuitegemea dunia kusolve maisha yetu. Yaani kadiri tunavyokuwa tunaenda mbele, siku zetu za kuishi duniani zinapungua. Mpenzi katika Kristo Yesu, yafaa sana tutafakari njia zetu na mambo yetu ya kila siku. Mimi ninachoamini ni kwamba hata tufanye vipi, tutende vipi, hatuna budi kukaa mkao wa kumtazama Kristo kila wakati, kila saa. Maandiko yanasema kwamba siku ile ya unyakuo Yesu atakapokuja, watu watakuwa kwenye mazingira mbalimbali. Wengine inawezekana watakuwa wapo kanisani kweli, wengine watakuwa wako shambani wanalima, wengine watakuwa wako barabarani wanatembea, wengine watakuwa sokoni wanafanya biashara zao, wengine watakuwa kwenye mabenki wanahudumia watu, wengine watakuwa hospitalini wanahudumia watu, wengine watakuwa wamelazwa wanaumwa. Yaani kila mmoja wake Yesu hatakuta wote tupo kanisani. Na hata mimi hata nikuta nikiwa na ubiri, inawezekana siku hiyo atanikuta kabisa kabisa Labda pengine nimefika mahali ambapo nimesema kwamba mimi sijui, sitaki nieleze, lakini Biblia haielezi. Biblia inasema hatuwezi tukachunguza. Itakuwa ni siku ya ajabu, ajabu haijawahi tokea. Sasa maandiko anasema kwamba katikati ya mazingira hayo, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Hawa wanalima, mmoja anachukuliwa, mmoja anaachwa. Hawa wamelala, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Swali la kujiuliza, nifanye nini? Je, tufanye nini kama Wakristo? Umewahi kutafakari? Je, nitaokoka? Je, nitawezaje kuwa active saa hiyo? Yaani saa ambapo parapanda italia, Kristo anakuja kuchukua watu wake. Je, haijalishi nitakuwa nipo nimekuwa mzee kiasi gani, au nitakuwa nipo kwenye hali mbaya ya kiuchumi kiasi gani. Unajua wakati mwingine uchumi unapokuwa mbaya, watu wanapunguza kumpenda Mungu, wanaongeza bidii kutafuta mali na kusolve matatizo kwenye maisha. Hali za kimaisha zinapokuwa mbaya, ndipo watu wanajitahidi wengine kushughulika na dunia ili kupata mahitaji ya duniani. Biblia inasema kwamba ombeni sana kukimbia kwenu isiwe siku ya Sabato. Tujiulize swali na kujiuliza na wewe labda, tufanye nini ili kusudi kwamba tuwe direct connected to the internet of God, that when God wants to call you, you are available. When God will decide to pick up the church to his kingdom, the rapture. Umewahi kutafakari, je, ni condition zipi ambazo zitakusaidia? Mimi nataka nikueleze hili leo. Mahali pazuri pa kujiweka vizuri, kwa sababu tunazungumza habari ya siku ambayo haitakuwa na spare, siku ambayo haitajirudia. You will never regret then tomorrow you get a chance. Kuna vitu tunajuta, kesho tunapata nafasi ya pili tena. Biblia inasema kwamba lango liko moja, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Likifungwa mara moja halitafunguliwa. Sasa hivi limefunguliwa, wote waingie, wakae humo ndani, kama ilivyokuwa kwenye safina ya Nuhu. Mlango ulikuwa uko wazi, akamwambia jamani, lakini wapi, shughuli nyingi za dunia na anasa, kama Biblia inavyosema, kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu na kipindi cha Sodoma na Gomora, watu waliendelea kuuza na kununua, waliendelea kuzaa na kuzaliana, waliendelea kuoa na kuolewa, wanasherehekea harusi, wanafanya tafrija mbalimbali, wanasoma degree, wanapata PhD, wanapata kazi nzuri, wananunua magari, wananunua na ndege. Katika mazingira hayo hayo, watu wakiwa katika motion ya kupanda kwenye mafanikio na kuvienjoy vile vitu walivyopata, katika nyakati hizo hizo ndipo mwana wa Adamu atakapotokea mlangoni. Saa utakaposema kwamba ndo nimepata kitu nilichokuwa ninakingoja for 10 years, for 30 years, you were fighting for food, you were fighting for car, you were fighting for a husband, you were fighting for a wife. The day umesema kwamba nimeshapata, be careful. Ndipo nyakati hizo Biblia inasema kwamba Yesu atatokea malangoni na wala watu hawatajua kwamba hizi ndizo saa. Ndio maana Biblia inasema kwamba tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Maana ni kwamba unapokuwa umeoa na unapokuwa hujaolewa, unapokuwa umeoa na unapokuwa haujaoa, be sure that Jesus can arrive at any time. Mara saa nyingine eti kuna vitu huwa vinastiki kwenye mioyo ya watu kiasi ambacho wanasahau kwamba wao ni wapitaji. Be sure kwamba siku inawezekana ndo umenunua gari lako la kwanza au la pili katika safari yako ya maisha na ndoto zako. The next day God is going to take his church. Hii haina maana kwamba na kudiscourage swala la kufanya shughuli za kimaendeleo. No. Ya kupasa kufanya kazi usiku na mchana, tena bila uvivu, kwa maana wavivu hawata pia urithi ufalme wa mbinguni.
Ya kupasa uendelee kufanya kazi, shughulika nazo. Kama ni familia tunza, kama ni wajukuu lea, kama ni kusomesha somesha. Lakini kumbuka, katika mazingira yale yale ya kushughulika na shughuli nyingi, ndipo Kristo atakaporudi mara ya pili. Niwatakie Krismasi njema na heri ya mwaka mpya 2021. In Jesus Christ. Amen.